Hujambo na karibu katika meza ya habari kutoka hapa UoI TV iliyosheheni habari za UoI Inside, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani pamoja na msamiati wa leo. Mimi ni Yasin Chaula. Tulionayo mezani leo ni pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametakiwa kuchagua shauri sahihi ili kufanikisha ndoto zao. Wanajeshi wa Urusi wamewatawanya kwa ghasia maandamano ya kuiunga mkono Ukraini yalikuwa yakifanyika katika mji wa kusini wa Enerhodar unaokaliwa kwa mabavu. Na viwanjani, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza kufurahishwa kwao na mafunzo ya mchezo mpya wa Spike Ball. Moja kwa moja tunaanza na UoI Inside ambapo miongoni mwa tulionayo siku ya leo ni pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wametakiwa kuchagua shauri sahihi ili kufanikisha ndoto zao. Taarifa ya Margaret Asanterabi inasomwa na Raymond Kalalu.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameaswa kuchagua washauri mbalimbali watakaowasaidia kufanya maamuzi katika maisha yao. Akizungumza katika ibada inayofanyika kila Jumatatu asubuhi chuoni hapo, mhubiri Almachius Aaron amewasa wanafunzi kuwa na watu sahihi wa kuwashirikisha wapatapo changamoto mbalimbali.
Watu walioko mahali hapa hawatumii facility kwa ajili ya ushauri kwa asilimia kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiingia utafiti, asilimia kubwa ya Watanzania sio watu wa kuomba ushauri. Maana yake mtu ana jambo, sio ukilinganisha na takwimu za Kenya, inaonekana Kenya wameenda sana watu ambao wanatafuta msaada wa kushauriwa kuliko sisi wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata Biblia imesema katika habari ya mshauri, na ukiangalia kwa wale ambao ni wa theolojia mnafahamu mfalme halikuwa ni lazima awe na watu wa kumshauri, ilikuwa ni lazima, na ndio mfumo ambao upo leo. Unaposikia rais ameteua mshauri upande wa uchumi, mshauri upande wa sheria, ni kitu ambacho kilikuwa kwenye Biblia. Asingeamua jambo lolote ambalo linahusiana na watu wa aina fulani bila kuwa na ushauri wa watu wenye utaalamu na kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo maisha ambayo tunayo. Kuomba ushauri sio kupungukiwa. Kuomba ushauri sio kwamba haujui, ila kuomba ushauri ni kuonesha namna gani unahitaji mawazo ya mtu mwingine watatu kwenye jambo ambalo kufanya maamuzi.
Miongoni mwa washiriki wa ibada hiyo ni Daktari Egidio Chaula ambaye ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Iringa kitivo cha sayansi na elimu. Alikuwa na haya ya kusema.
Neno la leo lilihusu ni nani anayekupa ushauri. Manake nini? Kwamba ushauri katika maisha ni jambo muhimu, kwamba mtu mmoja peke yake hawezi kujitosheleza kwa kila kitu. Atafika mahali atahitaji ushauri kwa watu ambao wana ufahamu zaidi na jambo ambalo wanataka ufahamu zaidi, au wana uzoefu zaidi kutokana na kutofautiana kwa umri na mambo kama hayo. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana, tumepewa ule mfano wa somo la yule kijana Amnoni alivyopata tamaa mbaya ya kutamani kulala na dada yake. Sasa ushauri alioupata ulikuwa ni ushauri mbaya ambao ulileta maafa katika familia na katika jamii. Lile somo kama tungesoma lote tungeona shida iliyotokea kule mbele. Sio kwamba yeye mwenyewe kwamba aliuawa, lakini kwamba dhambi iliingia katika ile familia ya Mfalme Daudi kwa sababu ya kosa la Amnon. Lakini kosa la Amnon lilitokana na ushauri mbaya. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba, moja, ushauri unahitajika kwa kila mtu katika jamii, unahitajika namba moja. Lakini pili, lazima tuwe waangalifu na wale washauri, tupate ushauri kwa wale washauri wazuri ambao watatokea vizuri, sio watatuangamiza kama yule ambaye alimshauri Amnon hapo baadaye akaangamia na ukoo mzima ukaangamia.
Wakizungumza na UoI TV mara baada ya ibada hiyo, baadhi ya wanafunzi wametoa maoni mbalimbali juu ya nasaha walizopatiwa.
Kwa kweli Kwa siku ya leo nimefurahi sana, pia na neno lilikuwa linahusiana kwa kila mmoja wao, maana neno letu lilikuwa linahusu mambo ya kuwa na mshauri au kuhusiana na ushauri. Ni kiukweli mwanadamu ili uishi lazima uwe na mshauri ambaye anaweza kuweka njia sahihi endapo unataka kufanya kitu au jambo fulani. Kwa hiyo mshauri ambaye ni halali na ni halisi na kile kitu ambacho nakitaka ni jambo jema kwa mwanadamu. Kama Biblia leo ilivyotufundisha, tumejifunza maneno mengi yanayohusiana na mshauri au na kuwa na mshauri katika maisha yako.
Muuguzi mkunga wa zahanati Angelia Andrea amewasihi wanafunzi wa kike Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na jamii kwa ujumla kutumia njia sahihi za kujikinga na ujauzito ili kuweza kuepukana na vitendo vya utoaji mimba kiholela, jambo ambalo linaweza kuhatarisha maisha yao.
Huyu binti ambaye ametoa mimba, kitu cha kwanza yupo kwenye hatari ya kupoteza uwezo wa kubeba mimba. Kwa nini? Kwa sababu unakuta via vyake vya uzazi vinakuwa tayari vimeshaharibiwa kwa sababu ya ile kutotoa mimba, au vile anavyotoa labda walitumia baadhi ya vifaa vikasababisha madhara kwenye via vyake vya uzazi. Kitu cha pili tunaweza tukasema kwamba yupo kwenye hatari ya kupata maambukizi sugu kwenye via vyake vya uzazi. Kwa mfano pelvic inflammatory disease. Anaweza akawa anajifungua, yani mimba zinazofuata anaweza akajifungua mtoto kabla ya wakati. Iza mtoto anajifungua labda mimba ina miezi 5, au tunasema kutokea abortion mara kwa mara, hata kama hajafanya kuitoa, lakini inatokea mimba inatoka kabla ya wakati. Anaweza akapata ile shida kwenye mzunguko wa hedhi, mzunguko wake wa hedhi ukabadilika, au mwezi huu ameenda hivi, mwezi ujao anaenda hivi, kalenda inakuwa haipo kwenye mzunguko sawa. Kama alikuwa anaenda siku 28, unakuta baada ya siku 10 na ngapi ameenda tena. Sio vizuri kutoa mimba, hasa hasa na washauri pia kwa wote, kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, kwa sababu kubwa pia inatoka na kwa watoto wa kiume. Yeye ndo aliyesababisha ile mimba, yeye ndo pengine ameikataa. Kwa hiyo na washauri wote kwa umoja wao kwamba in case unaona muda wako haujafika wa kubeba mimba, basi jitahidi kutumia njia ambazo zinaweza zikasababisha usibebe mimba.
Mtazamaji wa UoI TV, hayo ndiyo yaliyojiri ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazosomwa na Timothy Fimbo.
Asante sana Yasini Chaula kwa kunikaribisha katika habari za biashara na uchumi na ambayo nimekuandalia siku ya leo. Kufuatia vita ya Urusi na Ukraine iliyokuja na kasumba ya mfumuko wa bei za bidhaa nchini, wakazi wa soko dogo la Semtema mkoani Iringa wametoa maoni yao juu ya adha hiyo inayolikumba taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Riziki Mtokoma na hapa mlipo panaitwa Mtokoma Shop ama duka la Mtokoma. Ni sahihi mlichokisema kwamba sasa hivi tuna baadhi ya bidhaa ziko juu sana kwa upande wa bei. Sana sana ni kuna mafuta, tambi, unga wa ngano, sabuni. Kwa ishu ya tambi na unga, sisi sio wataalamu zaidi, lakini inasemekana vita inayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, wale ni wasambazaji wakubwa sana wa ngano. Wanasema inafikia 30% ya usambazaji wa dunia. Kwa hiyo zile vita zimeathiri uchumi wetu, kwa sababu ngano maana yake ni kama haifiki huko. Kwa mfano unga wa ngano ulikuwa 35,000 mfuko mkubwa, sasa hivi umefikia 43,000 mpaka 45,000. Kwa upande wa mafuta maana yake ni zao la ndani, labda tu tuiase serikali isisitize na iboreshe shughuli za kilimo, maana hii ni bidhaa ya kilimo inalimwa na Watanzania wenyewe. Kwa kama wataboresha shughuli za kilimo, Wakaweka mikakati kwenye uzalishaji wa mazao ambayo yanakuwa adimu inapofika msimu fulani kama alizeti. Maana kuwe na kilimo mkakati cha alizeti mikoa ambayo inasapoti kilimo cha alizeti.
Mfumuko wa bei unatuathiri sana sisi kama wanachuo, hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu vitu vimepanda sana, inapelekea tunashindwa kupata mahitaji yetu muhimu.
Naam, shukrani Timothy Fimbo kwa habari za biashara na uchumi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za kimataifa.
Wanajeshi wa Urusi wametawanya kwa ghasia maandamano ya kuiunga mkono Ukraine yaliyokuwa yakifanyika katika mji wa kusini wa Enerhodar unaokaliwa kwa mabavu. Milipuko kwenda hadi katikati ya mji inaonekana kusababishwa na mabomu mengi ya kushtukiza yaliyotua kwenye mnara wa karibu na kituo kikuu cha utamaduni. Shirika la nyuklia la Ukraine linasema wakazi wa mji huo walikusanyika kwenye maandamano ya amani ili kuiunga mkono Ukraine. Taarifa za awali zinasema watu kadhaa wamejeruhiwa.
Asante sana Elieza Mgeta kwa habari hizo za kimataifa. Tupate tangazo fupi na tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazosomwa na Samson Daudi.
Akizungumza na UoI TV, mwanafunzi huyo wa kitivo cha utalii na anthropolojia Miss Vivian Bello amesema lengo la kufundisha mchezo huo ni kusambaza ujuzi alionao na kujipatia marafiki wapya.
Yeah, I started to play this at home at my university with my fellow students, and last summer until I came here, I played it every day, and I said I can't come here without bringing this, because maybe I can just teach the others and then I can find some friends to play with. And so I came here, and when I came here I played there with some friends and also at the Boma.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopata nafasi ya kushiriki mchezo huo walikuwa na haya ya kusema.
Mchezo wa spike ball ni mchezo mzuri. Kwanza unakufanya uwe safi, kwa sababu ni mchezo ambao unahusisha watu wanne. Ni mchezo ambao hutumii nguvu kubwa sana.
Lakini pia katika mchezo huu kuna vitu ambavyo nimejifunza, ila sikuwahi kuona mchezo kama huu kwa hapa Tanzania, sijawahi kuona kabisa, lakini ndio kwa mara ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Iringa nimepata kuona mchezo huu na kujifunza kwa siku ya leo. Na kiukweli mimi nasema wadada wenzangu wajitokeze kushiriki katika huu mchezo, kwa sababu sio mchezo mgumu, maana wengine wanajua labda nitakuwa na vigimbi vya kwenye mikono hivi.
Huyo alikuwa ni Samson Daudi akitufikishia tamati habari za michezo na burudani. Na kabla ya kuhitimisha meza ya habari, tupate msamiati wa leo na Moses Mbwambo.
Bado tunazidi kuronga kidigitali nawe mtazamaji wa UoI TV, tukiwa tunaungana na Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA katika kukikuza na kuzidi kukieneza Kiswahili. Na hapa tupo katika msamiati wa leo, ambapo msamiati wa leo tuliokuandalia mtazamaji unasema kwamba machorombozi. Nini maana ya machorombozi? Machorombozi tunasema kwamba ni zawadi ambayo hutolewa kwa mtu aliokota kitu cha mtu baada ya kumrejeshea. Ni zawadi ambayo hutolewa kwa mtu aliokota kitu cha mtu baada ya kumrejeshea. Tupo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ambapo tutaungana na wanafunzi wa mahali hapa katika kipengele cha salamu za Vimbwetani. Katika salamu hizi za Vimbwetani, wanafunzi watatutungia sentensi kutokana na msamiati wa siku ya leo unaosema kwamba machorombozi.
Kwa majina naitwa Gertrude Philbert, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, nasoma Accountancy and Finance mwaka wa kwanza. Hii ndiyo machorombozi yangu kwako. Hii ndiyo machorombozi yangu kwako. Kwanza natuma salamu kwa familia yangu, kwa Mr. na Mrs. Philbert Burinjie. Pili, natuma salamu kwa ndugu zangu wote niliozaliwa nao. Tatu, natuma salamu kwa rafiki yangu mpendwa anajijua. Ujumbe, nawapenda katika mfungo huu wa Kwaresma. Tumtii Mungu, tumsikilize Mungu na tumheshimu yeye, maana yeye ndio kila kitu kwetu.
Kubi, niko Basiji 2 kwa maana ya nasomea kozi ya maendeleo ya jamii mwaka wa pili. Sentensi yetu ya kutokana na msamiati wa leo ni machorombozi, na nitaenda kutunga sentensi hii. Uaminifu wangu ulinifanya nipewe machorombozi. Na salamu ya kwanza na mtumia rafiki yangu anaitwa Macklin Msika, anasoma Tumaini.
Margaret Francis Mwadasi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Information Technology. Kutokana na msamiati machorombozi, sentensi itakuwa sikutegemea kupata machorombozi hii. Salamu za kwanza zimfikie baba yangu Mr. Francis Mwadasi. Salamu ya pili zimfikie dada yangu aliyepo Tanangozi Beatrice Mwadasi. Salamu za tatu ziende kwa wanadarasa wenzangu. Ujumbe, nawapenda na nawatakia mfungo mwema.
Ndivyo tunavyotamatisha msamiati wa leo na salamu kutoka Vimbwetani kwa kusema kwamba uwe mwaminifu ili uweze kupata machorombozi. Jina langu ni Moses Mbwambo.
Hiyo ndio maana ya msamiati machorombozi. Mtazamaji wetu wa UoI TV, huu ndio mwisho wa meza ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kuungana nasi kila siku saa 12 kamili jioni. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter @UoITV. UoI TV, tulonge kidigitali. Mimi ni Yasin Chaula.